Basi mi nataka tu kusema neno moja. Kila mtu wakati mwingi anakuwa worried about the future. Nini itakuwa mbele? Wakati mwingi ukisikia report mbaya unavunjika moyo, unasema nini itakuwa siku za mbele. Lakini Biblia inasema siku za mbele zitakuwa salama tukiingia kwa mpango wa Mungu. Katika kitabu cha Yeremia 29 na mstari wa 11 anasema, ninajua mpango ninayokuwazia, sio mpango ya uharibifu, ni mpango wa amani na kukupa matumaini kwa siku zijazo. Yeremia alikuwa ni nabii wakati mgumu sana. Hata Yeremia hakuwahi oa, alipitia hali ngumu sana. Taifa la Israeli lilitaka kupelekwa utumwani, lakini Mungu akamwambia mbele ni sawa ukiingia kwa mpango wa Mungu. Hata mambo ukiona ni namna gani, tunaingia kwa mpango wa Mungu. Tunajua kwa mpango ya Mungu, kitu cha kwanza, mpango wake si ya uharibifu. Mpango wake ni wa kuokoa. Mpango wa dhambi ni kuharibu mtu, lakini mpango wa Mungu ni kumsamehe na kumpa tumaini la uzima wa milele. Kitu cha pili, mpango wa Mungu ni wa kutupa amani moyoni mwetu. Licha ya mambo mengi ambayo tunapitia, Mungu mpango wake ni kutupa amani. Na kitu cha mwisho, mpango wa Mungu ni kutupa matumaini kwa siku za usoni. Naomba Mungu azidi kuwapa matumaini katika kila jambo, na katika biashara, kazi ya ukulima, hata tukienda kupanda saa hii maragwe, tunaweka matumaini kwa Bwana. Asante sana hiyo kwa kunikaribisha, na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kumbuka mzee wa nyumba hii, umbariki. Kumbuka pia na mama, hata na watoto na wajukuu wao, uwasaidie na kuongoza. Baba mwema, hata tukiondoka, nikiondoka, naacha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu yao. Bariki mama na biashara yake na umuongoze kwa kila jambo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen.